Unaanza kuishi katika njia ambayo ni mpya with a new purpose. That purpose ni ya kwamba I want to stay connected na Mungu wangu na Baba wangu na Bwana wangu Yesu Kristo. Na kwa hivyo inakuwa ni ya kwamba haikui tu, is not a life somewhere or doing some activities. Hapana, it's about uhusiano wako pamoja na Mungu, ya kwamba sasa unapata definition mpya, na hivyo inakuwa ni ya kwamba sasa nimeingiana na yeye. By the way, the key word katika hiyo John chapter 17 verse 3 is the word know, that they may know, ili ya kwamba wamjue. What is knowing? If you understand that word, then I think it will make a lot of sense to you, because that is the key word. Ya kwamba knowing, unaposema ya kwamba ninamjua, kumjua mtu from the context is not having some information about something. It's not having information about a brother. The knowing ambayo inazungumziwa hapa kwa lugha ile tunaita the classical Greek inazungumzia juu ya kuingiana. Kuingiana. Adam knew his wife. Ile nafasi ya kuingiana kwa kiwango ya kwamba you are one thing and the two shall be one. Hiyo ndio knowing. Na hivyo inakuwa ni ya kwamba that they may know him. Inakuwa ya kwamba sasa lazima kunaingiana kwa kiwango ya kwamba you have a personal living relationship ambayo ina uhai. Na sio tu dini, sio tu kufanya tu baadhi ya vitu, lakini kuwa na uhusiano huo. Na ndio nimesema ya kwamba ni kumjua. Sio tu kuwa na habari ya kwamba jina lako nani, unaniambia jina lake. Hapana, it's not just about that. It's about the details about that particular person. And in this regard, wewe pamoja na Kristo. Kwa hivyo mnaingiana, unaelewa mapenzi yake kwako, na kwa hivyo inakuwa ni tamanio lako ya kwamba uyafanye yale ambayo ni mapenzi yake kwako. Kwa hivyo that's what we call now knowing. Na ndio tumesema ya kwamba sasa mnakuwa kitu kimoja, na kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho kinaitwa eternal life. As a result, letter number B, Jesus might be, as a result of now doing that, after that 17 by 3 John, then number B ya kwamba that Jesus may be number one, the chief object of your devotion. Sasa yeye ndiye anakuwa tamanio lako katika maisha mwako. He becomes the chief object of your devotion. Sasa yeye kujitolea kwako na kila kitu, nguvu yako yote ambayo utatamani ya kwamba uishughulikie, na sasa ikuwe priority katika maisha mwako, inakuwa ni yeye. So that's what it means by him becoming the chief object of your devotion. Sasa unajitoa kwake, unajipeana kwake. Na kwa hivyo unapofanya hivyo, unakuja kuelewa ya kwamba that's why now God has transformed you. Ndio sababu amekubadilisha wewe na sio kama watu wengine ambao saa hizi wanatembea katika barabara. So that you can come here and sit and listen to his word. Na kwa hivyo tamanio lako linakuwa ni ya kwamba he has to be the chief object of my devotion. Ya kwamba yeye ndiye nimejitoa kwake to do his will and to walk in his ways. Kwa hivyo anakuwa ndiye the chief object of my devotion. Na kwa hivyo inakuwa ni ya kwamba hiyo ndio lengo ambalo Mungu ako nalo, so that he can be able to transform rebels into sons. Kwa hivyo anataka ya kwamba wakaweze kuhesabu huyu mwana wake Mungu kama the chief object of their devotion. Na kwa hivyo inakuwa ni ya kwamba yeye ndiye anakuwa ajenda yako ya kwanza. Mimi kwangu hapo huwa nakaa hapo na kuna kituo kutoa cha pombe kiko hapo. You see now every like kwa mfano before you wake up kuna watu tayari either wanatoka huko ama wanaenda huko. That is their devotion. That's what they give their lives to. Akipata kitu, kuna wengine huwa naona sana wanagombana, kuna wamama sometimes even wanagombana kwa barabara hapo kwa. Because ni kama alichukua kitu kwa nyumba, labda kuku ama anything, and sasa anaenda, that's their devotion. Amejitoa kwa vitu kama hizo. But sometimes also we have things, vitu tu ambavyo saa zingine sio vya madhara katika maisha mwetu, but you see now we spend a lot of time kwa hizo vitu. Then we forget ya kwamba Christ is supposed to be our chief object of our devotion. So he becomes our chief object of our devotion. Na kwa hivyo when we are transformed from being rebels into disciples, then Christ becomes the center of our lives. Na kwa hivyo tunakuwa na uhusiano ambao unakuwa ni uhusiano wa karibu pamoja na yeye. Na kwa hivyo anakuwa ndiye what we call the sovereign love of our lives. Ndiye mapenzi, ndiye upendo wetu, ndiye pendo letu la maisha Ambalo ni kuu. Becomes the sovereign love of our lives. Kwa hivyo lolote ambalo tunalifanya in our dedication, in whatever that we purpose to do, tunalifanya towards hiyo achievement of that objective ya kwamba Christ may be the chief object of your devotion. And the point number two, the chief source of your delight. Chanzo cha furaha yako, ili ya kwamba yeye akawe ndiye anayekusababishia furaha. Bible says the joy of the Lord is our strength. Na kwa hivyo yeye anakuwa ndiyo chanzo cha furaha yako. Even in times of weaknesses, in times of challenges, inakuwa ni ya kwamba he is the chief source of your delight. Yeye ndiye anakuwa furaha yako. Na kwa hivyo I'm just trying to define what eternal life is. Because those are the things ambazo they qualify you kujua ya kwamba once you are in this, then you have eternal life. Na nimesema ya kwamba it's not a place, na sio maisha ambayo tunangoja ya kwamba siku moja tutaenda, lakini tunaanza kuyaishi. Once you are established katika kuwa rooted kwa hiyo wokovu na kwa neno la Mungu, then you begin eternal life from there. You just begin eternal life from there. Mawea wakati I don't know sasa kama hiyo maneno pale imeandikwa kwa hiyo ubao ambayo imeandikwa "Learning to live in the kingdom now." Are they those words still there? Yeah. Hayo maneno ukienda KMTI, one of their reasons, one of the objectives, that room ya mafundisho yao, then kwa ubao juu yake kuna kabao kameandikwa "Learning to live in the kingdom now." Now. Yaliandikwa na kuna director wakati mule, wakati tulikuwepo, ndiye alikuja na hiyo maneno akaandika, alikuwa anaitwa Gary Henry. Na kwa hivyo akaja na hiyo maneno ya kujua kwamba once you are in service kwa Mungu, haukai ungoje atutaenda mbinguni. Haukai ungoje eti utaenda katika ufalme wa Mungu. You must now learn to live in the kingdom now, because kingdom begins at that point unampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo sasa yeye anakuwa the chief source of your delight. And then verse number C, that the Lord Jesus might, number one, we are talking about eternal life. We are still on Roman letter number 1. Na tuko tunaongelea juu ya uzima wa milele. Sasa uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni ya kwamba Kristo analo kusudi sasa kwa wewe ambaye sasa umeingia na umefanyika kwa mwana katika huu uzima, then sasa jambo la kwanza inakuwa ni ya kwamba tamanio lake that he may extend his life through you, ili ya kwamba kupitia kwako sasa unakuwa chombo cha Kristo kudhihirisha maisha haya mapya by your lifestyle. Sijaanza kuongelea juu ya mambo ya kwanza kuhubiria watu tafadhali. I'm just talking about you as an individual. Na hivyo inakuwa ni ya kwamba sasa number one, that Jesus may be able to extend his life, maisha yake yeye kama mwana. I'm the truth, the way and the life. Hiyo ni kifungu gani? I am the way, the truth. 14:6. Kristo anaposema ya kwamba mimi ndimi njia ya uzima, I am the way, the truth and the life. Kwa hivyo inakuwa ni ya kwamba sasa yeye ni maisha. Na hivyo yeye anapokuwa uhai anakusudia kwamba now he may extend his life through you. So in your devotion it's not just now about you, inakuwa ni ya kwamba it's about the one you are now living for. Na kwa hivyo inakuwa ni kusudi lako, agenda yake kwako inakuwa ni ya kwamba he wants to replicate his life. Who is he? Ionekane ndani yako. The way you answer people inakuwa ni ya kwamba unajiuliza kama angekuwa ni Kristo, je, angemjibu kama vile mimi namjibu? That he may extend his life through you. That's not the purpose. That's not the eternal life that you are talking about. The number two, that he may express his character through you. Ili ya kwamba tabia yako hiyo, mienendo yako hiyo, kusudi la Kristo ni ya kwamba sasa wewe you are going to be able to exhibit, utakuwa katika nafasi ya kuonyesha tabia ambayo ni ya Kristo. That he may be able to express his character through you. That's now Christ Centered evangelism. That's now eternal life. So that when you are going to talk of now living in eternity, those are the things ambazo lazima inakuwa ni jukumu lako na jukumu langu ili kwamba nikaweze kuikamilisha. So that it's no longer about at yeye at ni Yesu akaikanga. You know some people. Ati ni ala kazi kabisa. Yani you see now we are want to complicate. We want to complicate things so much. Kwa kiwango ya kwamba We are some, maybe some fraction yako na ya Kristo sasa inachangamana, so it now brings your behavior. But the Bible talks about desire ya Kristo ya kwamba his purpose and desire is that he may express his character through you, so that kupitia kwako yeye akaweza, yani kama kuna mtu anataka kuona Kristo anakuangalia wewe. That is in simple terms. Kwa hivyo wewe sasa unakuwa ni image representation ya Kristo. Because now Kristo is not here, yeye ako mbinguni, but his purpose ni ya kwamba ameita watu wake so that when they live in eternity, then they may be able to express the character of Christ. Sasa wanakuwa ni chanzo, si dhihirisho la tabia ya Kristo katika maisha yao. So whichever way you're going to behave, whatever that you're going to do, the way you're going to do it, inakuwa ni ya kwamba the purpose is you're going to portray the character ya Kristo katika maisha mwako. And then jambo la mwisho pale ni ya kwamba so that he may exhibit his power through you. Before we even come to that, hilo agizo kuu 28, 29 ya kwamba that Great Commission ambapo imepatia uwezo, mandate ya kufanya yale ambayo sasa tutafanya. The purpose of God ni ya kwamba we may exhibit his power, his power, uwezo ambao ako nao, so that we may be able to create things, so that we may be able to proclaim things, ili ya kwamba sasa katika uwezo ambao Mungu ametupea, I'm now talking about eternal life, ya kwamba sasa ametupatia uwezo na mamlaka ya kufanya vitu. That's why when we spend time in prayer, prayer is just about creating. It's creating things so that you can be able to manifest things, the purpose of God. And by doing that, utaona kwamba you're exhibiting the power of God through you. Nilikuwa nafuatilia kwa ukaribu sana hii story ya controversy iliyokuwepo. Unajua hii mambo ya Nakuru, ile crusade ya Nakuru, ile ya naitwaje? Prophet Owuor, eh? Na sasa it is standard, some controversy. Although sometimes you may be caught up katika controversy na you may miss the point. I didn't want to go so much in detail, but kitu nilikuja kutambua ya kwamba number one, Owuor amekuwa mgonjwa sana. Na kwa hivyo alienda nje akatibiwa. For some time I spent some years, some months kule Germany akiwa ametibiwa. Incidentally sasa alipokuja akawa anafanya mkutano kule Nakuru, big crusade. Watu wengi walikuja and it is said ya kwamba watu walipona na wale walikuwa wasikii wakasikia, na wale walikuwa vilema wakatembea, na wale walikuwa HIV positive wakawa HIV negative. Na hiyo ikawa confirm. Kitu ambacho kimeangaziwa sana ni ile story ya HIV negative. Na sasa ilikuwa imeonyesha kwamba kuna madaktari, medical doctors walikuwa pale, and so they were giving testimonies ya kwamba wamepona, they are now HIV negative. Sasa story ikaanzia pale. Sasa hiyo medical union yao hiyo mambo najua safari unajua hiyo ikaingia ndani ikasema kwamba before confirming, did you verify? Did you verify this story of healing? And so it created a lot of things. Waislamu wakaingia pale, medical, CS Muislamu. So a lot of things have been said about how do you verify healing. And so the story imeingia namna hiyo. Now, apart from that story, because I don't want to go detail of those stories, because I also have issues, but also the word of God heals, because Christ exhibits his power through his people. That for sure is scriptural. Na kwa hivyo sasa hiyo story vile imeenda mpaka wakati imefika mahali imefika mpaka sasa imekuwa ni ya kwamba sasa wale wamemulikwa sana ni madaktari, wale wali confirm ya kwamba wamepona. How did you verify? By the way, it's not the doctors to verify, it is the laboratory to verify. So that now you bring the result, and so the result satisfy ya kwamba watu wamefanya wamepona. In those days, katika nyakati za Yesu Kristo, ilikuwa ya kwamba mtu angepona. Okay? Kristo angeponya mtu, angewatuma waende wajionyeshe kwa kuhani. In those days makuhani walikuwa ndio wanatumika kama watu wa kuverify kama watu wamepona. Watu wa ukoma na vitu kama hizo. So it's important that way. But my point ni ya kwamba as much as you may have controversies of that style, lazima ulimwengu na kanisa lielewe ya kwamba sisi sio tu watu. We are not just people. Sisi tuko hapa ili ya kwamba tudhihirishe uwezo ambao Mungu ako nao katika ulimwengu. So that in that sphere, mahali pale ambapo unatawala, it becomes your sphere of influence, mahali pako pa kuathiri. So that in that dimension, then you are exhibiting the power of God through the manifestation ambayo inakuja kwako. So that you don't become Sisere hiyo biashara yako ikuwe a center of gossip. Hata wamama wamekusanyika hapa alafu na that is the meaning of purpose. Inakuwa ni ya kwamba once you are established mahali pale, then I like what you are doing because sometimes kuna watu nawaleta hapa, meaning ya kwamba watu ambao wanakuja pale, then they have to understand the power of God that you possess.
Sasa inakuwa ni ya kwamba Christ's purpose ni ya kwamba he exhibits the power of God through us. So that whoever, yule ambaye anakaribia lazima ahisi kitu tofauti. It's not a center of gossip. It's not a center ya kufanyia vituko, ni center ya kuattract watu kwa ufalme wa Mungu. Because Christ intention yake ni ya kwamba he may exhibit his power through you. That's very important. That's now the things ambazo zinaonyesha kwamba wewe you are living in eternity. You are living in eternal life. I'm just again trying to say ya kwamba that's what eternal life is. Then the last point in defining what eternal life is, is letter number D, that you might be on mission with God. Ili ya kwamba sasa wewe uwe mfanyikazi pamoja na Mungu. Ili ya kwamba sasa uelewe ya kwamba mimi kuitwa Mkristo sio tu kuja kanisani na kuja tu kuabudu. Ingekuwa hivyo si tukae nyumbani tuangalie TV, tufanyike watu wengi tu saizi wanaokuja kwa TV. But when we come together like this, then we come to understand ya kwamba sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Na kwa hivyo sasa tunatafuta Mungu anataka tufanye nini. We are not just going to be seat warmers. Sio tu watu ambao ni kama kwamba tuelewe kitu ambacho kimetuleta pamoja. Kimekuleta nini? Kimekuleta hapa. Tunaelewa ya kwamba sasa you are now on mission. You are now a Christ co-worker. Wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu, pamoja na Kristo. And so inakuwa ni jukumu lako to cooperate with God's mission and so bring glory to him. Sasa unajiweka katika nafasi ya kwamba ninakubaliana na wewe Mungu. Nataka niyajue mapenzi yako. Na hivyo nataka niyafanye mapenzi yako. Na kwa hivyo inakuwa ni ya kwamba that becomes your goal katika maisha yako. So that it becomes your passion. Huwa tunasema ya kwamba kama Mungu angekuwa na kusudi ya kwamba akituokoa atatupeleka mbinguni, si basi akuokoe na akuue. Si akuchukue. Hakuna mtu anataka kufa, anataka aishi. But now as you live, lazima ukuwe ni ya kwamba sasa there is a purpose. Kuna kusudi ambayo inaishia. Na hiyo kusudi inakuwa ni ya kwamba sasa that you might be on mission with him. So we live a life of being on mission with God. A church ama kusanyiko lolote ambalo halina desire ama drive ama determination ya kuwa na mission pamoja na Mungu is not a New Testament church. Kanisa lolote, any gathering, hata kama ndio cell groups zinakusanyika, if we don't have a desire, if we don't have a drive, if we don't have a determination to be on mission pamoja na Mungu, hiyo ni mkanda tu mwingine. Hiyo ni self help group nyingine. Hiyo tu ni kitu kingine ambayo it is not found in the agenda of God. But once we are gathered, hata kama ndio kikundi cha wamama, kikundi cha wazee na vikundi vya vijana, lazima tuelewe ya kwamba jukumu letu is to cooperate with God's mission. What is the purpose ambayo imetuleta pamoja? Otherwise we are going to lose meaning. The church is going to lose focus. Na sasa tutaanza kufanya vitu vingine. Tutaanza tu kugombana na kuleta flesh and blood katika mikutano. Naanza kugombana na kupiga tu kelele for nothing because we don't understand the mission ambayo Mungu ametuitia. But once a church understands the mission that God has for it, then whatever that we do, you speak in a reserved way because you don't want to be able to be seen kama mtu ambaye ana undermine the mission of God katika maisha yako. So whatever that we say, whatever that we do, inakuwa ni ya kwamba we have a mission, we have a mandate. Na hiyo mandate ni ya kwamba let us cooperate with the mission ambayo Mungu ameweka katikati yetu, so that whatever that we are going to do, na sasa inakuwa ni ya kwamba we are driven towards that. Any professing believer, mwamini yoyote ambaye anasema ya kwamba nimeokoka, nimejiunga katika mwili wa Yesu Kristo, kufika nimefanyika kuwa mwana na mwokozi wa maisha yangu, na yeye hana purpose ya kuwa mission pamoja na Mungu, you must examine yourself. Mwamini yoyote ambaye hana drive ndani yake ya kuwa on mission with God, kutafuta mapenzi ya Bwana na kuyatekeleza, nimesema hivi ya kwamba it's time to reflect on your own spiritual life. It's time to examine yourself because it's possible you are here but you're not part of here. Mwili wako huenda uko hapa, lakini sasa the desire, the passion, the inside you is not, haiko hapa. So any believer, ambaye haina agenda katika moyoni mwake ya kwamba nataka awe on mission pamoja na Mungu, then it's time to evaluate yourself. It's time to examine yourself because something is desperately wrong. Kuna kitu fulani. Maybe because of our own foundations, hapo nyuma vile tumekuwa, sometimes mazoea ya kukaa katika vikundi fulani. Sasa inakuja, some people, the way they speak. Naona tu kwamba huyu ndugu akaja anaongea, kuna mambo tu fulani yamejaa ndani yake. Sio neno la Mungu. Because the Bible says from the abundance of the heart. Moyo utanena, mdomo utanena. So it's time to examine yourself. Because if this is not in you, if this is not your agenda, then you better examine yourself. Wewe mwenyewe jipime. Kama vile ndugu Charles huwa anasema ya kwamba anajipimanga saa zingine. Because something is desperately wrong. You may be at a wrong place. You are just here for your own convenience. Lakini kama umekuja hapa kwa kusudi ya kwamba umekuja kumwabudu Bwana, then lazima utafute kuwa mtendakazi pamoja na yeye. Ili ya kwamba uelewe ya kwamba I'm not just here to enjoy myself. Ya kwamba leo ibada ilikuwa mzuri, leo ibada haikuwa mzuri. Unataka ikuwe mzuri inakuwa namna gani? Lazima ujue ya kwamba you are here with a mission. So when you come here, you are burning with a purpose. You are burning with a mission. Na kwa hivyo unapotoka hapa, that is the purpose that drives you. That is the purpose that drives your talking, interaction. Wakati unaongea na watu, inakuwa ndio purpose ambayo inakufanya ya kwamba you connect yourself to people because you have something in you ambayo inakusukuma ili ya kwamba ukawe ni mtu ambaye unafanya hayo. So God has redeemed us for that purpose. That is the purpose ambayo tunaizungumzia kuwa the Great Commission. Agizo kuu. Hapo sasa ambapo tunafika. So that we come to understand ya kwamba that's one of the purposes. Hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo Mungu anatuitia ili ya kwamba we are now going to be on mission with him, and that's now about the Great Commission, and that comes to Roman letter number 2, the Great Commission. Agizo kuu. Agizo kuu linapatikana katika Mathayo 28 verse 19 up to verse 20. Letter A, the Bible says, "Go therefore and make disciples of all nations." Na maneno ambayo nimeongezea pale, baptizing them and teaching them to observe all things. That's just a paraphrase part of it. But the whole thing unaweza kuipata katika when you read the Bible katika 28 verses 19 up to verses 20. Let me briefly talk about the word commission. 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 The word commission has two words. Co-mission. You cooperate with this mission. That's the word of commission. Ukisema neno commission is you incorporate yourself to the mission. Commission. Sasa utaona ya kwamba, let me say the great call mission. Call and then mission. Commission sasa. So you cooperate with this call on mission. You cooperate now with God's mission. Na ndio inaitwa the Great Commission. Commission. Sasa inakuwa ni ya kwamba sasa yeyote ambaye ameokoka aelewe ya kwamba hilo ndio agizo ambalo Kristo alitupea in Matthew chapter 28 verses 19 and up to verses 20. This is God's mission now sasa. Sasa inakuwa ndiyo agenda ya Mungu ambaye ametuitia. Na kwa hivyo anasema ya kwamba nendeni katika ulimwengu mzima ili ya kwamba mkabadilishe waasi wawe wanafunzi. Rebels into disciples. So that you can be able to transform rebels into disciples by witnessing them Christ Jesus. Na kwa hivyo ukifanya hivyo, then you are on mission pamoja na Kristo Yesu. So once you make yourself an object, chombo cha kufanya hiyo kazi, then tunasema hivi ya kwamba now you are on mission pamoja na Mungu. Na kwa hivyo inakuwa ni ya kwamba you are now carrying out his mission. Ya kwamba sasa wewe unafanya kazi pamoja na yeye. Kwa hivyo inakuwa ni ya kwamba lazima unakamilisha kusudi lake kupitia kwa wewe ambao umejipeana. Na hiyo ndio maneno ambayo inatupea, na kuna areas mbili ambayo I just want to make introduction part of it, then I wind up so that we can be able now to pick up from there. Two areas ambazo tutakuwa sasa naangazia. Ukisoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume, if you study well the book of Acts, utakuja kuona ya kwamba we have two means of carrying out God's mission. Kuna aina njia ama njia mbili za kufanya kazi ama kutekeleza wajibu ambao Mungu ametuwekea kwamba tukaweze kutekeleza. One of them, number one, ni ya kwamba waumini, wewe pamoja na mimi, kuishi maisha ambayo tunasema ya kwamba it's a Jesus centered life, maisha ambayo ni ya Kristo. Purpose to live a life that is transformed. Automatically you are going to affect people. Hiyo ndio One key objective. Naposema ya kwamba you are on mission with God, then you purpose. Unakusudia. You deliberately purpose to live a life that will be able to reflect transformation. So that as Paul says, ya kwamba nyinyi ni barua. So you become a letter. Nasomewa. Pana haja ya kusema kwamba nimeokoka, Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, amenilinda tangu utotoni na story zote hizo. Before you even say those words, unasoma. Watu wanakusoma. Watu wanakuangalia. People are observing you. That becomes tool number one ya kuathiri watu. So that when we relate with the people, we affect them with our lifestyle. Sasa ndio tunasema ya kwamba wewe unakuwa ni chumvi ya ulimwengu. Unakuwa nuru ya ulimwengu. So katikati ya giza, katikati ya watu ambao hawajaokoka giza, you shine the light, the word of God katikati yao. That is the number one means ambayo Mungu anatumia afikie watu. We cannot be coming to a spiritual church and then tunapotoka nje our character and behavior haina utofauti na watu wengine ambao wamekuwa nyumbani, ambao wamekuwa kokote kule ambapo wameenda. The gospel becomes meaningless. Haina maana. It is like imekuwa diluted kwa kiwango ya kwamba haiwezi athiri watu. People now start understanding the word of God the way they see you. Because you know, kumbe unaweza tu enda kanisani ukae tu hivi haina shida. Because of the way people will read you. So inakuwa ni ya kwamba sasa your life, maisha yako ndio mbinu ya kwanza Mungu anatumia kuathiri watu. Number two is being involved in persistent, passionate evangelism now. Ili ya kwamba sasa hatua ya pili sasa kando na hiyo inakuwa ya kwamba sasa how am I going to speak the word kwa mtu ili ya kwamba pia nikaweze kumuonyesha upendo wa Mungu katika maisha yake. Kwa hivyo hiyo ndio vile Mungu anatumia hizo ndizo njia ambazo Mungu anatumia so that he can be able to manifest himself katikati yetu na kwa watu ambao hawajamtambua. So God inakuwa ni ya kwamba then God primarily means inakuwa ni ya kwamba wale ambao tumezaliwa mara ya pili, born again believers, tutaenda nje ili ya kwamba we proclaim a Jesus focused message kwa watu, what Jesus is number one, what he did on the cross and his condition for people to get saved, ili ya kwamba watu waokolewe na wakaje kumjua yeye kama Bwana na Mwokozi wa maishani mwao, na ili ya kwamba pia tungojee ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana aje na akaweze ku accomplish in his own timing, ili ya kwamba akaweze kutransform hao watu. That is God's means to carry out the Great Commission. Hiyo ndiyo vile Mungu anatuwezea ili ya kwamba tukaweze kukamilisha agizo ambalo Mungu ametupea katika maishani mwetu. It's not about gimmicks. Because sometimes you want to pretend. Anyway, it's unfortunate sometimes to speak these things. Sio vizuri. Lakini you see now we have people, kuna preachers, like we were reading some material ya kwamba watu wanaokotwa, kuna tu watu wanajua kwake, wanajifanya ni vilema. Mtu anakaa fumba mwezi mwingine kaka kanisa, then you think ya kwamba yeye ni kilema. Na hivyo wanapanga watu katika mikutano na kusema ya kwamba sasa ponyaji watu vilema watatembea kwa namna hiyo na namna hiyo, sema ni sisi. Na kwa hivyo sasa wanakuja na wanatumia kitu kinaitwa gimmicks, drama to manipulate people. Ili ya kwamba waone ya kwamba sasa njoo shida zenu zitatatuliwa. It is not about that. It's not about manipulation. Sio kusukuma watu ati receive alafu unasukuma tu mtu alafu aanguke ndiye ati amereceive. Hapana. It's not about manipulation. It's not about gimmicks. It's not about using human techniques. It's not about practices ambazo ni za dini, vitu ambazo zingine tunafanya na havina maana. It's about doing what we are going to do. Na kwa hivyo we leave the rest, we leave it to God so that God can accomplish it. Ili ya kwamba Mungu athibitishe. Ni kama tu vile story ya Elijah. So that God can confirm it. It's not by our own manipulation ili ya kwamba tuombeleze watu. Atukija kanisani mwetu tunapeana mtu wa kwanza ukija tunakupea mahindi korokoro tano. Sasa mtu akija tena anajua ya kwamba akiingia tu hapo automatically leo amefaulu na mahindi korokoro tano. Sasa siku ile mahindi haitakuwepo, sasa hayuko. Imani yake haiko. Wengine wanakujanga nasikiaga ati wamama wanapeanga loans. Atukienda pale watakupea 5,000, wanapeanga 5,000. Sasa anakuja na matarajio ya 5,000. Wakati 5,000 hayuko, sasa inakuwa ni amekwazika, ameenda. Hayuko. It's not about gimmicks.
Kama gimmicks ndio ilikuleta, you know you are not going to be short lived. Hautaenda mbali sana because gimmicks zinaisha.
Yes.
Hizo human techniques zinafika mahali haziko.
Yes.
Misaada haziko. Mimi nashukuru Mungu. By the way, mimi support huyu anaitwa Trump. Lakini I am just excited sometimes with what he does. Because ameamua tu ya kwamba from nowhere tu misaada yenye tunapokeanga Manex, USAID yote hakuna. Watu wajue vile wanajitegemea. Because you lean so much on things ambazo ni za bure, na hivyo sasa huwezi ona Mungu katika maisha mwako. I like what he does sometimes. Juzi ameingia kwa nchi inaitwa the country of Venezuela. Kwa hiyo mnajua habari ya Venezuela. I follow so much about, anyway, huwa nafuatilia sana news ya world. Every country huwa nafuatilia. And so hii Venezuela naijua sana. I know the history yao. Vile wanapandanga hiyo cocaine na vitu kama hizo. And it produces a lot. Sasa wanauza hiyo madawa ya Amerika. So vijana wengi Amerika, it's like decay, morals zinarudi chini kwa sababu ya madawa ya kulevya. Sasa jamaa aliamua sema sasa enough is enough. Huyu sasa mtu anafanya hii biashara ni rais wa hiyo nchi. Shambulia juzi last week, kateka nyara president pamoja na mke wake, weka kwa ndege, peleka Marekani. Na nchi inabaki bila president. Imagine. What excites me over that ni ya kwamba one of the things I have now followed that history, imekuja kutambulika ya kwamba Venezuela is a communist state. Haitaki Ukristo. Nothing like Christianity. They believe in themselves. Wewe ni Mungu wako. And so Christianity was about 2%. Sasa in this week tu vile imetendeka hivyo tu, na Amerika inatangaza ya kwamba sasa we are going to make sure in order hapa Marekani ndio tutoa, hapa Venezuela ndio tutoa. Sasa we have to put things in order. Within one week Christianity is spreading in Venezuela like nothing else.
Yes.
Yaani sijui mimi sijui mambo mengine yote ya kuinvest nchi na kufanya vitu kwa hizo, mimi sina habari na hizo. Kitu na habari nayo ni ya kwamba mlango umefunguliwa sasa ili ya kwamba watu waanze kuokoka na waokoke sasa, they are getting saved massively.
Hallelujah.
Wanaokoka kwa wingi.
Yes.
Na kwa hivyo nimesema ya kwamba it's not about kupembelezwa, it's not about techniques ambazo zinaweza kufanya alafu baadaye haziko ndio uone ya kwamba sasa hii kanisa hata siku hizi hakuna upendo. Upendo gani? Hata material shilingi 300 ndio ujue kuna upendo. Wewe elewa ya kwamba unapokuja hapa it is your duty to cooperate with God's mission.
Yes.
Ati wanaonaga tu watu fulani ndio wanaobariki. Hata mimi hakuna mtu amewahi kuniona. Hiyo ndio ilikuleta. Hautaenda mbali.
Yes.
Lazima uelewe ya kwamba we come so that we can be able to be incorporated kwa mission ambayo Mungu ako nayo, and so we minimize hizo gimmicks. Tukifanya hivyo we shall be minimizing the presence of God katika vitu ambavyo tunafanya. But if we are going to allow God to be able to do it, then utaona ya kwamba it's not our duty to dilute the message, but we are going to do it the way it is, alafu Mungu mwenyewe afanye kile ambacho kinastahili. Let me finish with letter number B, commission. To cooperate with this mission. I've talked about that word commission. That's the word now, commission. Nimesema kwamba two words there that form the word commission is commission. But the right interpretation is to cooperate with his mission. Na kwa hivyo hiyo inakuwa ni a must katika maisha yetu.
Yes.
Inakuwa ni jukumu lako, jukumu langu ya kwamba I must cooperate with his mission. What am I doing to be able to manifest the mission of Christ katika maisha yangu? Maana hilo ndilo jukumu ambalo nimeitiwa, na hiyo ndio habari ambayo lazima tuelewe. Na nimesema ya kwamba kanisa, watu ambao hawaelewi, ambao hawataki kufanya, is not a New Testament church. Something is terribly wrong somewhere. Kama tutakaa tu hivi tunangoja tu watu nani alikuja kanisani, yeye nimejiunga, makofi. Something is terribly wrong. If you're not reaching out, if you're not talking to somebody so that you can be able to influence, if your life is not talking to people so that you can be able to influence, something is terribly wrong. That's what I say. And ndio sababu nimesema ya kwamba now we are coming back to the drawing board so that we understand ya kwamba kusudi la kanisa as we exist ni ya kwamba we cooperate with his mission, with his agenda. Thank you. Mungu awabariki.
Praise God. Wacha tushangilie Mungu kwa furaha. Asante sana. Ninawashukuru wapendwa kwa kuja mapema. Thank you, mwalimu.
Shangilia Bwana kwa mkono.
Tupangilia bila
Yahweh, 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 tunakuinua Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Maana Bwana Mungu wetu mwenye nguvu ametawala. Tufurahi na kushangilia na tumtukuze.
Yes.
Anastahili sifa na heshima, maana yeye aliumba vitu vyote.
Amen.
Anastahili mwana kondoo aliyeuawa, ambaye kwa damu yake ametukomboa ili tukapate kumrudia Mungu katika kila lugha, kabila, jamii na mataifa.
Yes. Hallelujah.
Njia zake ni za haki na za kweli, na matendo yake ni makuu na ya ajabu.
Amen.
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 Mimi kwa majina naitwa Kevin Kim Wachio Malwa, na mimi wanga ni mshiriki wa ACK Mrembe Parish St. Dorcas huko Siuna, ambayo iko kwa shamba ya babu the late Jonathan.
Yes.
Siku ya leo nikaonelea, mimi ni mtu wake, mjukuu wake. Siku ya leo nikaonelea nitembee hadi huko nishiriki nanyi hapa.
Karibu.
Amen.
Amen. Karibu sana, tushangilie ndugu yetu. Thank you. Thank you. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Nakuja na Mama Paulson. Ni bibi ya mjomba wangu.
Asante. Tushangilie urafiki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya wageni. Umeketi, umeona mgeni yupo. Praise God. Mike, unaweza kutuwevia simama? Michael, mjukuu wa Madam Catherine. He's a youth. Huyo ni Michael, mtoto mjukuu wa Madam Catherine. Mnamjua? Asante, unaweza keti. Nataka.